Waziri Aweso akiwa mkoani Geita kwa ziara ya siku moja ya ukaguzi na uzinduzi wa miradi ya maji ametembelea na kuzindua mradi wa maji ya Bwanga wa bilioni 1.6. Meneja wa RUWASA mkoa wa Geita Jabiri Kayira na meneja wa RUWASA wilaya ya Chato Avitus Exval wakatoa taarifa ya mradi.
Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Otonde na una thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 600. Hiyo bila kupoteza muda, Mheshimiwa Waziri, naomba nimkaribishe meneja wa wilaya aweze kutupa taarifa fupi ya mradi.
Mradi huu ulihusisha ujenzi wa GP 17, ujenzi wa vyanzo viwili vya maji ambapo ni Kalembela na Rumangabo, ujenzi wa tenki lenye lita 225,000.
Katibu mkuu wa Wizara ya Maji Mhandisi Mwajuma Waziri amewaonya watendaji wazembe, huku mbunge wa jimbo la Chato Daktari Medad Kalemani amemuomba Waziri Aweso kufikisha maji kwenye vijiji vya Nyarututu na Bukiriguru kwa kuwa vimesahaulika.
Endapo kama kuna mtendaji yoyote, kwa sababu mimi ndio mtendaji mkuu wa sekta, mtaona kwamba hafanyi vizuri, anaenda vibaya, tupeane taarifa, lakini tunaahidi tutawapa ushirikiano.
Kwa hiyo mradi utakwenda kwenye vitongoji vinane, lakini kuna vijiji viwili vya Nyarututu ambao iko pia Nyakayondwe na watu wengi sana, pamoja na Bukiriguru tuna maji ya visima tu, na yenyewe ulitupa warau, tunaendelea kuonja onja.
Zaidi niwaombe wananchi, hata kama ni wachache, tuendelee kuitunza miradi, tuendelee kutunza miundombinu. Miradi hii inatumia gharama nyingi sana kuitekeleza.
Baada ya kuzindua mradi huo, Waziri wa Maji Juma Aweso amemwagiza meneja wa RUWASA mkoa wa Geita kuhakikisha vijiji vyote vya kata ya Bwanga vinafikiwa na mradi huo wa maji.
Ama faraja yake watu wapate maji. Tumieni taaluma yenu ya kiuhandisi kuhakikisha wananchi hawa kwa hivi vijiji wanapata maji. Fanyeni kila mnaloweza. Kama swala la fedha.